Asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedelo Kalubula Muntu ni Bantu nikiwa pamoja na wewe Mumbea numero 1 wa Tanganyika kama unavyojua. Kwanza nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu ama kucomment, hata kushare, kujiabone, kushare itakuwa inapendeza sana. Usisahau pia tupo kwenye page Facebook, unaweza kaandika Umbea Kwetu TV, utatupata kwenye Facebook, unaweza kujua mengi zaidi. Kwa siku ya leo tena niko zangu hapa Moka Amel ambapo nimebahatika kukutana na mnyama. So unajua tena leo weekend bana, si mwingine muite Dragon, muite Kral Boy ambaye niko naye hapa, tutakuwa tunapiga story mbili tatu ili mradi tuweze kueleweka. Kama unavyoniona bana, Kral Boy, niambie mambo vipi?
Poa Mbeya, ni aje?
Salama bana, za siku zinasemaje?
God bless, Mungu anasaidia kabisa.
Bana, neno moja basi ukiangalia kamera huku ukiwaambia wambea.
Ya Wambea leo tuko na Mbea mwenzetu, afu na mimi nitamoji leo. Ciao.
Ah, kunioji hiyo itakuwa ni kasi kabisa, kunioji itakuwa kidogo haipo sawa sawa. Bana, Kral Boy, tuanze na hii. Bana, Kral alivyokuja na mpaka sasa hivi Kral ni mtu ambaye yuko vipi? Yaani nikizungumzia kutoka Zambia, maana hii ni interview ya kwanza waambia tunabahatika kufanya na wewe.
Ya Krali ni mtu ambaye anafanya kazi sana kwa bidii na kupambana kwa sababu ya ndoto zake. Tumebahatika kufanya kazi nyingi hadi leo kutoka Zambia hadi hapa Kongo. Tumekuwa kama watu walivyokuwa wanazani, hatuko kama vile watu walivyokuwa wanazani, ila tuko kivyetu vyetu hivi.
Bana, Kral ambaye alifika kutoka Zambia kufika hapa, amevamia mji kwa nyimbo ndogo sana, ukawa kidogo umetishia mji. Kral huyu alikuja kivipi kutishia waliokutaniwa na game, lakini kwa miaka midogo tu Kral ameteka kolabo nyingi sana. Hii siri ilikuweje?
Ni strategy tu ya kutoa kazi, kwa sababu nilikuwa napanga na watu ambao tunafanya nao kazi, tunaangalia wapi tuguse na wapi tufanye hivi, turekebishe wapi kwenye nyimbo zetu, na tukitoa nyimbo kweli huwa inakuwa kali. Naweza nikaambia Wambea hivyo.
Unatembea na mfumo gani wa kutoa nyimbo zako? Kwa sababu kuna moja interview ambayo nimebahatika kufanya na Sami Palila, aliwahi kuniambia kwamba yeye kwa mwaka huwa anatamanigi atoe nyimbo sijui mbili tatu. Wewe mfumo wako uko vipi wa nyimbo? Maana na wewe pia nikikuangalia mwaka uliokuja tu ulitoka na nyimbo mbili kama sikosei hivi, ikiwemo Pamela, hata hivyo Bila, ni ngoma ambazo zimekufanya utambe sana kwa mwaka huu ambao unaingia ingia kwenye game. Wewe unatembea vipi kwa style hii?
Na mimi natembea hivyo hivyo kwa nyimbo mbili tatu ikiwa nyingi. Lakini mwaka huu tulisema kuwa tutaachia nyimbo nyingi, lakini haikubahatika na hazijabahatika kutoka kwa sababu ya management ilikuwa kiutofauti sana. Ukiangalia mwaka huu tumefanya takriban nyimbo tatu, video ya Ngumu na audio ya Ayola na Sina, ndio nyimbo tatu ambazo za kwangu nimeziachia. Lakini sijaachia, yani niseme nina nyimbo mbili ambazo nimetoa hapa kwenye huu mwaka, lakini kuna nyimbo zingine ambazo zitakuja na zitakuwa nyingi kwa sababu nimesema mwenyewe tangu mwezi wa kwanza. Nakumbuka tulikuwa tena na wewe kwenye GMT FM, nikakwambia kuwa tutaachia, management inanipangia tutaachia nyimbo nyingi sana mwaka huu na kazi tofauti tofauti, lakini hazijabahatika kutoka na natumaini zitatoka. Watu wanazikagua kule, management inakagua kazi na huenda zikatoka zote.
Lakini mwaka unaisha, na hata hivyo mwaka ulianza, Kral alikuwa kuzembea sana kuachia nyimbo, watu wakawa wanastuka, lakini collab ilikuwa anaachia. Kwa nini? Nini kilikuwa kinazuia hapa? Collab kwenye collab unaonekana, lakini wewe mwenyewe huonekani. Watu wakatamani sana kuona unatoa nyimbo yako, mpaka hatua nyimbo ilikuja kutoka katikati wa mwaka hivi, watu wanashangaa Kral mbona hivi?
Ya tumekaa na management, ilikuwa ni kama management inanipangia. Kulikuwa vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa kurekebishiwa kwenye nyimbo zile. Yani nilikuwa nimefanya nyimbo takriban nyimbo 7, afu zote mwezi ukipita inabidi tunaangalia nyimbo gani itatoka. Tunaenda tunakagua, tunabadilisha. So kwa kubadilisha na kufanya mavideo ndio kitu ambacho kilituma nyimbo zetu zinachelewa kutoka. Lakini muda sio mrefu watu wataenjoy. Tumeachia Sina hapa juzi. Watu wataenjoy tu nyimbo ambazo zinakuja.
Bana, Kral ni mgumu sana wa kuita wenzake kwenye collab, ila wewe unaitwa sana kwenye collab. Mwaka huu je, bado msimamo ni huo huo? Maana nikiangalia kwenye status zako kwenye page Facebook, WhatsApp, Unaachia sana kwamba mwaka huu unakuja fit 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 fit. Nimeshaona tayari kwa sisi wa Mbeya kuna moja nimesikia Double K, Double K, nyingine naona pale ametagiwa pale Body Black. Inakuweje hii, au ni za mitandao au ni ukweli?
Hamna, kazi ni nyingi, nilikuwaga nasema tangu zamani, kazi ni nyingi ambazo tunazifanya. So mwaka huu watu wataenjoy. Kama sio mwaka huu, yani mwaka kesho, 2024 watu wataenjoy, 2024 watu wataenjoy sana. Vitu ni vingi ambavyo tumevifanya, na sio wale tu ambao tumefanya nao, sio Double K au Body Black tu. Tumefanya na wasanii wengi, kazi ni nyingi, na wa nje na ndani. Yani acha tu nisimalizie utamu utamu.
Bana KRAL Boy, mwaka wa 2023 umeonekana kuachia ngoma mbili, mimi niseme hivyo, ikiwemo Yola na Sina. Ndio nyimbo mbili ambazo mimi naweza kusema huu mwaka umeachia tayari. Na hapo tunaelekea kabisa ukingoni mwa mwaka. Hali hii wewe sasa management huenda program na wewe mwenyewe binafsi ulikuwa na lipi la kucomment kwa kile ambacho mashabiki zako huenda walikuwa wanapata message, oh bana mbona hivi? Wewe mwenyewe kibinafsi ukikaa chini, je, hali hii imeenda vizuri au vipi?
Hapana, ilikuwa vibaya kwa sababu naweza nikasema hili unajua management, kulikuwa mikorogano fulani ya management vya kutoa ngoma, so ikakuta siwezi nikatoa ngoma na wakati sijakuwa kimahusiano vizuri tena na management ya kwangu. Yani nikiwa nikiachia ngoma, hata kama ninamiliki mimi mwenyewe, itakuwa kama naiwekeza tu nguvu yangu mwenyewe, sio nguvu ya watu wengine.
Full Madili ndio jina tunalisikia, tunaliona sana kwenye mitandao, Full Madili. Hata hivyo unaonekana sana kuperform na kuwa karibu sana na Double K, Double K. Na kwa kama vile team ambapo mkiwa mnaenda kufanya show mbalimbali. Vipi mazingira haya yako vipi?
Mazingira ni mazuri, God bless, naweza nikasema tunatembea vizuri na tunamshukuru Mungu. Siku zote mtu ambaye anajituma ndiye mtu ambaye anapata vitu vizuri, matunda mazuri ambayo ukijituma kwa kulima, yani utavuna mazuri.
Double K ni mtu ambaye amekutangulia kwenye game na ana msingi mkubwa sana kwenye game. Ukikaa chini kipi unakuwa na kicheki kwake usema da, natamani niende na huu upepo.
Unajua ni mpambanaji, navutiwa na gisi anapambana kwa talent yake, anajua wapi nifanye, wapi nifikishe mziki wangu. So nampongeza sana. Ni big bro, tunamwangalia wengi, naweza nikasema hivyo.
Tukiachana na story hiyo, umeachia ngoma yako ambayo sasa hivi ina trend ni Sina video ambayo sasa hivi nikiangalia ipo zaidi ya viewers 700 kuelekea 800 na vitu kasoro huko. Mapokezi haya ni muda wa siku mbili kama sikosei, viewers hizi. Story hii unaionaje?
Story hii ni wapongeze kwanza watu ambao wanatufata, ambao wanafuatilia Umbea, mashabiki wa Umbea na mashabiki zangu wana nguvu kubwa sana, na mashabiki wa wasanii wengine. Kweli Kalemie watu wanaanza kusapoti mziki. Zamani ilikuwa Kalemie nyimbo haiwezi kafanya ukiona nyimbo ina viewers nyingi kwenye siku mbili, yani inaweza kuwa ni 50 au 100. Lakini kwa hivi mziki unaenda sana. Uniambie kama mziki kama Sina hii nimeachia kwa siku moja ikafanya viewers zaidi ya 500. Mi nikaangalia nikasema kwenye siku moja hapa Kalemie ni kitu kikubwa. Na naamka asubuhi ya siku ya ukuchia, siku ya pili ya siku ya YouTube ya nyimbo ya Sina, naamka nakuta 700. 700 naangalia leo hivi mimi nakwambia nyimbo ina siku 4 lakini na 800. Ni kitu ambacho naangalia kweli mziki unaenda na watu wanafuatilia mziki.
Watu wanafuatilia mziki ni Mr. Full Madili ambaye tuko naye Mbeya mwenzangu, kama unavyotazama tukipiga story mbili tatu. Yep. Bana, kinachokuja nilivyoangalia post yako ni EP au album?
Hamna chemsha bongo. Unajua nina kazi zote zile zipo na zipo kwenye management yangu. Yaani wakisema hata leo tunaachia zote, wakisema hata leo tunaanza kuachia moja moja. Tatizo ni tunaangalia na soko iko vipi. Saa hizi watu wanaenjoy Sina. Nilikuja kuangalia na nikapata malalamiko mengi kuweka kwenye status yangu ile.
Ati wewe unaachiaje hizi nyimbo zote kwa wakati mdogo huu ambao unabaki miezi 4 hii inabaki tu mwaka uishe. So haoni kama itakufanya ikurudishe nyuma kwa kwanza, hata kama nina kazi nyingi ndani, sio eti naweza nikatoa nyimbo 7 mzee. Ni kitu ambacho hakipo vizuri sana kwa upande wangu.
Kama tunamalizia hivi kipindi chetu cha mimi na wewe. Kral Boy ni mtu mwenye talent, ni mtu mwenye sauti nzuri, ni mtu mwenye anajua kutunga, lakini kucheza ndo hajui. Nasema uongo bana?
Ya.
Sababu nyimbo yako ya Sina watu walitegemea utacheza sana, lakini wapi ulikuwa nadanganya tu.
Vitu vya kawaida, vitu vya kawaida.
Poa sana. Bana, Kral Boy, talent unayo, kipaji unacho na utunzi mzuri. Lakini Kral Boy, ni kipi unaangalia kwenye industry yako ya muziki ukikaa chini kinakuuma sana?
Kinachoniuma ni kuangalia makronika wa hapa nyumbani wanavyosapoti vitu vya nje sana kuzidia vya hapa nyumbani. Unaangalia mtu kama mtu amezaliwa Kalemi, anapambania Kalemi mpaka leo, anapata peji ambayo watu wengi wanaanza kuifuatilia, afu anakuwa anaposti vitu sijui vya Lubumbashi kuzidi vya hapa, anaposti vitu vya Uvira kuzidi vya hapa, anaposti vitu vya Kinshasa kuzidi vya hapa.
Mfano.
Hamna mfano, iwafikie wote ambao wanamiliki mapeji.
Lakini mfano unajua ukimsuta mtu inapendeza sana.
Hamna, mapeji ni nyingi. Kuna Umbea Kwetu TV, kuna Jicho la Bubu, kuna Remaco Media, kuna Kalemi kama Tanganyika Talent, kuna Kalemi News, kuna yani mapeji ni nyingi sana. Unakuja kuangalia watu ambao wanasupport ile. Uniambie kama msanii kama Shateps ana jambo lake, lakini unasikia hiyo hiyo siku kama ni Kicheche alifanya nini, wanaposti Kicheche atako bana, support kwanza Shateps ana jambo lake. Unaangalia kama msanii Body Black ana jambo lake, lakini watu hawafuatilii. Body Black kama amekosa simu, Mbeya anayo hiyo, lakini aposti. Body Black amekosa hivi, amefanya hivi. Kral Boy sijui tumemfanyaje hivi, hawaposti vile. Uniambie kuwa kuna mapeji ambazo mnazimiliki nyinyi zina kazi nyingi ya kufanya. Wasanii wawili wakikutana wakiweka kwenye status, hiyo ni kazi yako ya wewe kuangalia watu unafuatilia ile. Lakini Kalemi hapa ni kama tunasapoti sana vya nje, mpaka Diamond alifanya hivi, njoo una watu mnashika ile mna.
Lakini sasa poa, tukiacha hiyo ni shutuma ambayo inafika kwa kila mtu ambaye anamiliki page inafika. Lakini mimi nipo hapa sasa kwenye kipaji chako wewe cha muziki. Ukikaa chini, sababu kuna ile ambayo mtaani unakuwa anasapotiwa huyu, anasapotiwa, lakini mbona mimi niko hivi? Wewe ukiona hivyo au unavyonaga hiyo picha, wewe unajisikiaje?
Nasema wakati wangu haujafika, kwa sababu hata watu ambao wananisapoti mimi ni wale wale ambao wanawasapoti wao. So najua ikifikia muda, time yangu ikifika, tutaenjoy sana na mashabiki watapata mambo mazuri kuzidia hata wale ambao wanafanya wanasapotiwa sana na kazi zao hazifiki huko kote.
Kwa sasa inatokea kusapoti kazi ya mwenzako anayoifanya wewe.
Ya, mimi nasapoti sana.
Mfano, muda unafika hapa au muda tunakutana hapa, ulikuwa unaitizama kazi ya nani?
Nyimbo ya mwisho kuitizama kwenye account yangu ilikuwa ni Dega ya Shateps.
Gasha Tapes. Au kwa sababu ni bro.
Amna, sio bro, nimetizama nyimbo nyingi hapa. Kuna Mosala ya Amanaldo nayo nimeitizama leo, ina viewers takriban 900. Nilikuwa naitizama kwa nisiwe muongo. Nyimbo ya mwisho ya tatu kufata ilikuwa ni Sina, ndio nimeitizama.
Yapo kwenye upepo huo tukibaki kwa kumalizia, maana dakika kweli zinatutupa hapa. Tukimalizia hapa, nini unaweza kawa na la kuambia wambea wanaokutizama sasa hivi? Project zako zipo vipi? Unaziendesha vipi? Huenda tutategemea collab tofauti na Kalemi. Je, ndoto hiyo ipo kwenye kichwa chako?
Ya, ndio maana mimi nasema kila siku kazi ni nyingi, kazi ni nyingi sana na watu wategemee makubwa. Wambea, tutafanya kazi sana na tuna kolabo za nje na ndani hapa kwetu, lakini tunafanya kazi hapa nyumbani. Inabidi tuangalie tunajenga mizizi vipi, sio tunakimbilia nje wakati hapa tu mizizi hamna. So naitengeneza mizizi hapa, mizizi kibamba, tunatengeneza msingi mzuri. Ikishika tu vizuri tunaanza kuachia na za nje.
Poa sana. Kwa kumalizia kipindi, Kuna mtu nampigia simu hapa tu uongee naye wewe. Je, utakubali?
Nani?
Kwanza wenyewe utakubali?
Ah, mi kuongea kwenye simu sio tatizo, ila nani?
Nampigia Marina simu uongee naye.
Oh, Cleopatra Marina. Ah, poa sana, sio shida.
Mbona kama vile una sita sita hivi?
Amna, ya, iko vizuri, tuko vizuri na sister wangu, my shemshem ndio gisi namchokozaga.
Maishemshem.
Yeah.
Aliwahi kuwa mtu wa nani?
Yaani mi namuitaga tu shemeji.
Bana poa, waambia tunasema shukrani sana bana kwa hili ambalo tumelifanya. Naamini next week tutakuwa nafanya mengi zaidi. Sijui itakuwa vizuri kiwapa salamu wa watu wako wa ndani sana kama vile manaja, na msalimu manaja.
Ya, au kuacha na emea kisha uniulize bukali sana. Sio juu niko locataire, njoo nidai na makali. Yeah, wazee, tuko hapa na Dewilo Kalubula. Mtu ni bantu, mtu wa bantu. Yes I. Tunafanya interview, tunatengeneza kitu kimoja hivi kizuri na kazi ipo, sina ipo YouTube. Naomba mnisapoti, mkaitizame, mkajisubscribe sana na kunipatia chance sana kwenye channel yangu YouTube. I'm Kral Boy, KRAL Dragon.
Bana, mbe mwenzangu ni hivyo tumepiga story na Kral Boy mwite Full Madiri ambaye tulikuwa naye. Mimi ni Tedelo Kalubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Wacha nikukumbushe kitu kimoja, jisubscribe ama kujiabone katika lugha la Kifaransa. Usahau pia kulike video zetu au kucomment au kushare, itakuwa inapendeza sana. Hata hivyo tunapatikana kwenye page Facebook, andika Umbea Kwetu TV, utakuwa unatupata na tunaachia mengi sana. Upande wangu Dewilo Kalubula, wacha nikwambie ciao.